Koma.
Hi guys, welcome kwenye red carpet yetu ya Koma Podcast. Na nikisema Koma ninamaanisha ya kwamba tunakomboa mazingira, pia vile vile tunakomboa maadili. Na leo kwenye red carpet yetu ya Koma Podcast tuko na watanashati wetu wawili, yani wamependeza sana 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 sana. Wow! Very amazing. Jamani, umependeza sana kaka.
Shukrani sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Walter.
Walter kama Walter, meneja kama meneja.
Yep.
Umependeza sana.
Shukrani sana.
Nani anahusika na kupendeza kwako?
Naitwa East Designer. Yupo.
Is designer ametisha sana.
Yeah, shukrani sana.
Unaitwa nani dada?
Naitwa UNSTOPABLE Pendeza.
Pendeza umependeza. Pendeza umependeza sana. Nani anahusika na kupendeza kwako Pendeza?
Mimi mwenyewe.
Asanteni sana. Hii ni red carpet yetu ya Koma Podcast. Tulikuwa na wageni wetu na tumewauliza maswali mawili matatu. Ninakukumbusha kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Gabo Zigamba, nenda ukasubscribe, usisahau kulike pamoja na kushare.
Huyu hapa Mungu ana mbuji na mshititi wa lugha ushi na adhimu ya Kiswahili, Salim Mwanangwa wa Ahmed ndio jina la kwenye pasi ya kusafiria, Gabo Zigamba jina la kutafutia riziki. Niko hapa na waungwana. Ehe, endelea kulambaza nami ili uweze kupata maarifa stahiki. Leo bwana, kwenye Koma tunakomboa maadili. Kulia bwana kiumeni niko na mzee mzima Walter na kushoto niko na Madam Pendeza. Kwa nini Pendeza?
By the way, Pendeza huwa ni jina langu halisi. Mimi naitwa Munira Pendeza.
Oh.
Kwa hiyo mara nyingi watu wamezoea kuniita Pendeza.
Ndio.
Japokuwa watu huwa wanadhani ni nickname. Nickname nililojipa ni Unstoppable peke yake.
Oh.
Lakini Pendeza ni jina langu kabisa.
Unstoppable. Unstoppable. Ndarudi hapo kwa nini unstoppable. Bwana Walter kapendeza kweli kama jina lake.
Naam baba. Kama unavyomuona, mashallah kabisa.
Kawaka.
Shukran.
Pendeza.
Be.
Kwenye Koma leo nataka tujadili kama si kudadavua vilivyo kwa ni ruksa kumchunguza mpenzi wako kivyovyote vile, kujua password yake, kujua alipo upo, kujua anafanya ni ruksa kumchunguza mpenzi wako, na kwa nini?
Ndio. Naweza kusema ni ruksa au sio ruksa?
Nasema moja kama Biblia inavyosema, vugu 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 vugu, usiwe kati kwa kati.
Lakini ni moja. Okay. Kwa afya ya akili sio ruksa.
Yes, sio ruksa.
Kwa afya yako ya akili mwenyewe kama mwanamke ni kukaa tu ukatulia, si ruksa. Mwanaume achunguzwe. Wanasema bata ukimchunguza sana huwezi kumla.
Huwezi kumla.
Yes.
Ni kweli
Ni kweli ukimchunguza sana.
Walter.
Mimi ndugu yangu bwana, unaambiwa abiria chunga mzigo wako.
Ndio.
Kwa hiyo lazima umchunguze.
Ndio.
Kama unavyojua, ujue matatizo mengi sasa hivi yanatokea kwenye ndoa kwa sababu watu wanajua shida baadaye. Lakini ukiwa unamchunguza unajua shida mwanzoni.
Kabla.
Kabla, yani unajua uisolve vipi. Kama kuna mtu ananyatia nyatia unaona huyu akumkata huyu, unamtoa.
Ndio.
Lakini kama huwezi kumchunguza ukaja kujua baadaye huwezi kusolve tatizo. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni bora kuchunguza.
Bora tuchunguze.
Ya vizuri kabisa yani. Tena sio kuchunguza tu, tena ikiwezekana hata vitu vingine vya ndani hivyo, nakagua kagua nyendo zake, marafiki zake, nani anaongea naye hivyo yani.
Mwanamke hatari sana hasa akiwa anaongea na rafiki yake BFF.
Ya, kwa sababu huwezi kujua wanaongea nini.
Uchunguzi inabidi uanzie hapo kitaalamu.
Uchunguzi unaanzia kule, hata marafiki zake nao unawachunguza. Ya. Mimi kwangu mimi naona hivyo.
Hutaki kumchunguza bata, unahisi kwamba huwezi kumla, lakini Walter yeye anaweza kuchunguza, ndio mambo yanakuwa mazuri.
Yes. Hapana. Kwa nijitolee mfano mimi mwenyewe. Mimi kuna vitu kwenye swala zima la mahusiano au mapenzi, nikimchunguza mwanaume kuna vitu automatically siwezi kuvifanya.
Ndio.
Kwa sababu nakuwa ninajua, nakuwa na ile hisia. Wanasema kilugha sahihi, sijui wanasemaje, yani ile una assume sehemu fulani kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Yani nakuwa kuna namna mood inanikata. Hata naweza nikamwangalia nikapata hasira kwa sababu nimemchunguza, ninajua kitu kinachoendelea. Alafu mimi pia ni mtu ambaye siwezi kuongea. Nikishalijua jambo huwa ninakaa kimya kuzuia.
Wanawake wasiongea wabaya sana
Wabaya sana.
Yes, mimi sipendi kuongea nani, kwa sababu siku mpaka nakuja kufungua kauli yangu ninaongea, lazima nitakuvunjia heshima.
usiku hawa.
Ndio maana mara nyingi huwa napenda nikikuangalia ni
Sasa uone kama hilo tatizo. Kwa nini usichunguze ili mradi kusolve hilo tatizo?
Kuchunguza hapana.
Yani kwa sababu siku unayokuja kuongea ni unakuwa mbaya sana, si ndio? Kwa hiyo maana ndio siku ambayo unamaliza kila kitu.
Yaani mpaka siku naongea juu mimi na wewe hatuna mahusiano.
Unaona sasa kwa nini kama unampenda mtu wako kwa nini usisolve mapema?
Yaani ndio nakuwa tumemaliza. Na yeye kama ananipenda angebehave, hakuna haja ya mimi kujua hivyo vitu.
Changamoto zipo.
Kuna namna ambavyo wanaume wanasaidiana na mwanamke, yani mke na mume au wapenzi wanasaidiana kwenye kuelekezana, kwenye kuambiana bwana, hizi nyendo, namna, kariba, kwa nini ukisimama usimami, ukikaa ukai.
So, dakta.
Yani hivi vitu ni muhimu kidogo.
Yeah.
Ukiwa unanyamaza ili mwishoni uje kusema kwa heri, haikai sawa hii.
Unajua paka inafikia situation hiyo ya mtu anataka kuchunguza sana, ina maana kuna kitu hajaridhika kutoka kwangu.
Ala.
Yes. Lakini kama kuna ameridhika na mimi, sitomchunguza kwa namna hiyo. Lazima kuongea, kushauriana kwenye familia ni vitu vya kawaida.
Ipo.
Tutaongea, tutapiga story, tutataniana, tutashirikishana mambo fulani, lakini sio tukae tuna sort kwamba mimi na wewe mapenzi yetu yanaendaje, mbona kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. No, hatutakiwi kufanya hivyo. Kama umenichagua mimi niwe mwanamke wako na mimi nikuchagua wewe uwe mwanaume wangu, ina maana tuna vitu vingi vya kufanya tofauti na kuchunguzana tabia zetu.
Ndio.
Umeachana na wangapi wewe baada ya kuwa umeamua kuongea?
Kama watatu.
Wanafika wawili, watatu.
Yeah.
Ukaamua hapa ilikofikia, kwa nini unstoppable?
Ni basi. Unstoppable bana imetokana, mimi nilikuwa ni mtu wa matukio sana kwenye ukuaji wangu.
Oh, watu wakawa na force kukuzuia.
Ehe, kwa hiyo ni jina ambalo lilianzia kwenye familia. Nobody can stop me.
Yeah.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo Unstoppable.
Kwa hiyo unstoppable umeichukua kwenye baada ya makuzi ya kukua.
Yeah, Unstoppable imetokea huko.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Mwanamke akiniambia unstoppable nakuwa naogopa, nashtuka.
Shughuli hiyo. Shughuli si umeona? Mtu mwenyewe anakuambia ni unstoppable. Kwa hata kwenye mapenzi huku
Huyu anakuua usiku.
vibaya sana.
Huyu si mtu mzuri.
Hapana. Kwa wanaonifahamu wanafahamu. Unajua mimi kwenye mahusiano ni mtu fulani nimetulia sana, nimenyoka.
Dhaifu kidogo.
Meneja wote wananifahamu.
Kwa kiasi, sio kwenye mapenzi.
Ni mdhaifu sana.
Kwa kiasi. Nisije nikasema nakufahamu hivyo kwenye mapenzi, hapana. Mimi nakufahamu kwenye kibiashara huko.
Ndio.
Okay. Mimi ni mtu ambaye kwenye mahusiano kwanza huwa nimetulia sana. Yaani nikimpenda mtu na nalivaa, yani yeye ni mimi. Kwa hiyo paka unakuja kumwataki nilionaye kwanza umebidi uwe mimi.
Yeah.
Mimi unaweza kunimudu ndo umfikie yeye. Kwa hiyo mimi ndo maana huwa ninaongea, yani nakaa kimya kwa sababu mtu nakuwa namheshimu to the maximum.
Oh.
Sitaki kumchunguza kwa sababu nikianza kuchunguza nitakuvunjia heshima. Najijua sio mstaarabu.
Nimeipenda hiyo. Nimeipenda hiyo. Rais wa Mbagala alisema usikurupuke tu ukasema unachompa mume wangu unaweza kumpa.
Na wewe kumpa yes. Je, una vimudu?
Kuna mengi humo ndani.
Wote tunamudu vitu vyetu bana.
Okay. Bwana, wewe unataka kumchunguza huyu. Uoni kama inaweza ikatengeneza matatizo kwenye uchunguzaji kama anavyosema hapa Da Sister?
Hapana, mimi sidhani kama ina matatizo. Mimi nimechunguza nikafikiria nikaona, ujue ndoa nyingi sasa hivi sana zinavunjika kama umefuatilia. Na kwa sababu gani zinavunjika? Kwa sababu ya mambo kama anayoongelea Pendeza. Kwa sababu mtu unakuja kuongea jambo ishakuwa too late. Sio mpata. Foundation inafanyika mapema sana.
Ndio.
Ehe, wakati unajenga huku unaangalia. Yaani huwezi ukasema bwana mimi najenga alafu tena ujenzi wangu usiufuatilie, sifuatilii mafundi.
Ndio.
Mwisho wa siku unaweza kukuta nyumba ulojenga haikaliki. Sio unapata. Lakini kama unafuatilia mafundi unajua hapa mafundi sitaki iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Ndio hivyo hivyo kama kwenye maisha ya mahusiano, kwa sababu mna malengo. Unaona mpaka anakuambia amepitia mapema mahusiano matatu. Lakini kwa watu wenye tabia kama za huyu, ina maana wengine wana 10, 15 humo.
Ndio, ndio.
Lakini kama mtu ambaye anaamua kweli, mimi mtu wangu huyu lazima nitafika naye mbali, lazima mchunguze, kwa sababu si tuna malengo.
Ndio.
Kwenye mtu yoyote, mimi naamini ndoto yoyote kubwa kuna vijidudu mtu, sio unapata. Hata kwenye uumbaji Mungu alisema tumwepuke sana shetani, anajua yupo.
Ndio. Ndio.
Kwa hata kwenye mahusiano kuna ushetani upo, kuna hao watu watakuja watamshawishi, kuna vibwana siku hizi vinavaa vaa hivi bisho bisho hivi unavijua hivi vinakuja, kwa lazima uangalie.
Ndio. Hatari sana.
Kwa hiyo ukiangalia kuna mwingine unamuona kabisa, ujue mwanamke anashawishiwa mara nyingi. Anaweza akashawishiwa mara ya kwanza, mara ya pili akapambana kweli, akazuia, akajizuia, akajizuia, asikubali. Lakini kuna mtu akishindwa tu kujizuia, kuna mtu ana hela kuliko sisi. Kuna watu wana handsome kuliko wewe bro, sio unaelewa? Kila mtu kitu anakuzidi.
Umeizungumza hiyo siku moja, sina tabia hiyo, lakini kuna siku nilishika simu, ni bahati mbaya, sio vile vile.
Yeah.
Nikaona DM ya mtu, nika screenshot, nikajitumia, alafu mimi ile DM nikamtumia aliyomDM.
Mm.
Alafu nikasema kwa sababu hauna adabu basi jitahidi unaweza ukafanikiwa.
Yeah.
Niliongea maneno hayo mafupi lakini
Swadata.
Mafupi, yeah.
yanaumiza, kwa sababu hauna adabu ila
Mm. Jitahidi.
Jitahidi.
jitahidi unaweza ukafanikiwa.
Mm.
Lakini toka pale sikuamua kulifanya tena hili jambo kwa sababu roho yangu na mimi ndogo kidogo.
Kwa hiyo wewe hapo uko upande upi?
Ukashinda.
Mungu anaweza akawa amekupa kitu, mke mwema ukaa naye ukamchunguza ndio ikawa sio mwema tena.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Mm.
Kwa sababu ukimchunguza
Ukimchunguza unamrekebisha.
Kingine unajua ni
hautoboi.
Kama unampenda unamrekebisha ujue.
nini? Kingine unajua ni nini?
Unamvuta kwa sababu wanawake hawajakamilika, hata sisi wanaume hatujakamilika. Kwa hiyo ukimuona huyu mtu anakosa, kuna jinsi unaweza ukamchuni akarudi kwa upande wako mapema kabla hajafikia huko.
Walter, unajua pale wanandoa au wapenzi wanafamilia mnapoishi, tayari kuna tabia mnasomana.
Mm.
Haiwezekani tumekaa muda mrefu mimi na wewe nisijue wewe unapenda nini nini upendi.
Yeah.
Haiwezekani niwe naishi na wewe sijui nikifanya hiki nitakukwaza. Yaani kuna namna utajisikia vibaya ambavyo hata wewe ungefanya kwa upande wako mimi ningejisikia vibaya.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa nini nikuchunguze? Kwa sababu mimi na wewe tunaishi. Unajua kabisa nikifanya hivi huyu namkosea adabu. Basi hanichunguzi, lakini kuna namna wanawake sisi hatupendi kudharauliwa. Unahisi kabisa hii namvunjia heshima wala anayejitengenezea mwenyewe kama mwanamke wangu. Ya paka nakuja na kufuata, ina maana wewe ushashindikana sasa, unashindwa kulinda amani yangu.
Mm.
Kwamba mwanamke wangu hapendi 1 2 3. Nikifanya hivi namkwaza na kaisha niambia.
Mm.
Kitendo cha mimi tena kukuchunguza kunakuja tena tunaweka vikao, tunaongea, tuna vitu vingi vya kufanya tofauti kusuluhisha tabia ambazo si nzuri. Karibu nakaribisha swali lako.
Mimi nikuulize swali. Wewe unavyodhania au ndoa zilizovunjika au mahusiano yaliyovunjika, watu hawajuani?
Wanajuana.
Sasa kwa nini unasema mimi nakujua tayari?
Ndio hao wanaochunguzana.
Ngoja nikwambie, wanaochunguzana wana lengo la kufika mbali. Sio unanipata? Mimi nakwambia ukweli. Kuna ndoa zina migogoro ndani, lakini kwa sababu wanaweza kusovu ndio maana zinaendelea. Lakini watu wengi wasioweza kusovu ndio maana ndoa zinavunjika au mahusiano yanavunjika. Na kwa sababu gani? Watu wanaweka madukuduku moyoni.
Mimi nina mfano hai.
Mhm.
Mfano hai, nilishawahi kuishi na mtu ambaye ilikuwa nasikia vitu vingi vinafanyika nje.
Mm.
Ndio.
Mm.
Lakini nilikuwa nikikaa naye hivi, hanionyeshi hata dalili.
Yeah.
Au hata nikizungumza naye hakupi hata nafasi ya dakika 5.
Mm.
And then mimi nilikuwa namwamini yeye kuliko mtu yoyote. Lakini siku nilo mtu alikuwa ananiletea hizo habari, nilivyoamua kumwambia, hebu mpigie, unasema ni yeye kweli? Hebu mpigie, mweke loud muongee, nisikie kama ni yeye.
Mm. Mm.
Siku hiyo nilivyosikia na nikajua mtu hatakiwi kuchunguzwa kwa njia yoyote. Kwa sababu nilivyosikia vile sikutaka kurudi nyuma.
Ehe.
Yaani ndo pale ilikuwa it's done, it's done. Lakini kipindi tu naambiwa sina kuthibitisha, nikirudi naambia mwenzangu, maana sikia 1 2 3, anambia hamna bana, haiwezekani.
Huoni kama ungemchunguza ungesovu?
Namuamini yeye kuliko eh? Sasa mimi kusovu kwangu, sema ukweli, mimi cheating huwa sisamei.
Ungemchunguza ungesovu? Mm.
Kwa hiyo nikikuchunguza tutaachana. Kwa sababu cheating is a choice, unajua eh?
Unstoppable. Yeah, kwa sababu wewe hauchiti.
Yes. Si cheat, mimi nimenyoka sana.
Kuchapiana ni siri za ndani.
No. Ufikiria unatoka mguu moja, mguu pili, umemeacha mtu wako nyumbani, unaenda kucheat, unajiandaa, unafika eneo la tukio, mnakula, mnashiba, unatoa nguo ya kwanza, ya pili, ya tatu, afu unarudi nikujue nikusamee.
Mimi yeah.
Ah, no.
Inatokea.
Nguo mwanamke zinafika tatu, naona ni mbili tu na bwana.
Nimesema kwa mwanaume.
La, okay, sawa.
Mimi nikwambie kitu kimoja, ukweli kabisa.
Ndio.
Mimi ninachoamini mimi, mwanamke au mwanaume mkichunguzana au mkishikiana simu inasaidia. Unajua mimi nikwambie kuna mahusiano ushasikia mtu anakuambia mimi na mwanamke wangu tuna share simu. Wale watu wanadumu.
Ndio.
Kweli kabisa mimi nakwambia, kwa sababu hatumpi shetani nafasi. Yaani tusitoe nafasi. Kwa nini matatizo yanatokea? Kwa sababu tunatoa nafasi. Mimi nikishakupa nafasi ya wewe kushika simu yangu siwezi kufanya makosa. Kaa ukijua hilo swala.
Unajua mimi nina ushahidi na uhakika. Kwa mfano mimi binafsi yangu, isimu hapa, labda tu aniangushe asipokee mama watoto.
Mm.
Isimu hapa hii nimeifunga.
Ndio.
Kwa kuifungua, umeelewa? Nataka wewe uone ninavyofungua. Ni 1 5 T T T T T. Sawa, imefunguka.
Imefunguka.
Sasa mimi wakati tukio tunaendelea kuzungumza, nitampigia bi mkubwa hapa na ataniambia hii simu yangu ikiloki, nimesahau loki, nifungue vipi?
Yeah. Mm.
Ataiunlock huyo.
Unaona?
Umenielewa vizuri sijui?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo mimi binafsi yangu sipo kwa huyu bwana wala kwako, ila mimi ni kama mshauri hapa
Ehe, wewe upo kwako.
Yeah.
na nijaribu kuweka mambo vizuri ili niweze kupata faida.
Mm. Kweli.
Na
Na pia Pendeza pia uweze kuelewa namna ambavyo ukiwa karibu sana na mwenzako, kama unamchunguza kwa wema, unamtakia mema, basi unawezekana uka namna gani.
Yeah.
Umeona kinachoenda kutokea, wifi atafungua simu yako, ni kitu ambacho hata mimi hamna mwanaume ambaye na date naye ananinyima access ya kufungua simu yake.
Yeah.
Mtu tu nikishaona ananipa access ya kufungua simu yake inamaanisha hana shida. Kwa hiyo sina haja ya kwenda deep. Kitendo tu cha ukiniambia tu kila mtu ashikiane simu lazima nitakuwa na doubt. Kwa nini? Lakini tu ukiwa free, simu yako naweza nikashika, nikafungua na nikafanya ninachotaka kufanya, nikarudisha.
Ujue mpaka
Inatosha. Sio lazima ni unajua sometimes kuna siri, kuna kitu huwezi ukaongea mbele ya mwanaume wako au yeye hawezi akaongea mbele yako.
ndio.
Sijui unajua. Hata kama si kibaya, kuna ile comfortability ya mtu anahitajika yeye na yule mtu anayeongea naye au anayewasiliana naye. Wewe fanya hawa, unaweza ukaenda ukachunguza kitu ukahisi kwa nini kanificha? Kumbe ilikuwa kafanya kwa wema tu kwa sababu yani ni hailikuwa haihusiani wewe ujue kutokana na usalama.
Uamini kwamba wapenzi ni mwili mmoja? Kama unaamini sasa kwa nini umfiche mwenzako?
Sio mwili mmoja, ingekuwa ni mwili, ingekuwa ni mwili mmoja tusingekuwa tunaishi kwenye mahusiano.
Jamani pendeza.
Ni miili miwili hiyo ndugu yangu.
Miili miwili lakini inaenda kuunganishwa kuwa mwili mmoja, na
Yeah. Unakuwa mwili mmoja
Sio kuwa mwili mmoja, kuwa kitu kimoja.
yanazungumzwa maneno hayo na watu
Na mimi nakwambia ukweli kabisa, watu wengi wasiopenda kushikiwa simu au kufuatiliwa, wengi ndio tatizo.
Wana matatizo. Unajua kuna vitu unaweza kuwa unavifanya mwanamke au nani, unahisi kama unajifurahisha. Kuna wakati fulani nilikuwa na tabia hiyo mimi, yani mtu naweza akanitumia message nikamjibu, yeye ana malengo yake na mimi sina malengo mabaya.
Ndio.
Ni kweli.
Mimi sina malengo mabaya, lakini naona huyu hizi message zake ana malengo fulani, namjibu watu wa namna hiyo.
Yeah.
Lakini mwenzangu siku moja yeye si mchunguzaji wa simu yangu, lakini ana access ya simu yangu kufanya anavyojisikia.
Yes.
Yeah.
Siku aloishika ile simu, kwa bahati mbaya akaniambia, unajua hichi kitu kinachoenda kutokea hapa si kitu kizuri. Kwa nini? Mimi najiamini kwa sababu. Kwa nini wewe unawapa watu airtime hivi? Huyu mtu unampa airtime.
Nafasi.
Umeelewa?
Unamuentertain.
Nilikuwa kuna demu mmoja, huyo demu mshikaji wangu. Ingawaje yeye sometimes anatumiaga vitu vya, wanaweza katuma kitu cha ajabu akasema tushie dhambi ndugu yangu. Katuma mbilikimo, mambo ya hatari namna hii. Akaniambia hivi vitu sio vizuri. Sasa mimi sasa niko kwenye dunia nyingine, sio vizuri kwa nini?
Kwa nini? Yeah.
Mimi sina nia mbaya na sina nia ovu. Kwa nini unaniambia si vizuri? Akaniambia hivi vitu unamuentertain huyu mtu, you never know. Kwa baadaye nikaja kuelewa kwamba mimi ndio na makosa kwa sababu natoa hiyo room.
Kweli.
Ikitokea connection yoyote Bongo, yani yeye ndo alikuwa mshikaji wangu, oya. Na nikisema oya tu anajua mimi nataka nini. Anatuma vyombo.
Sasa kwa unamuentertain, unamkaribisha.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ile nikaja kuiona si nzuri.
Kwanza mimi nafikiri kwa Ota.
Umeelewa? Kwa mimi nitabaki kwa WALTER,
Yeah.
Okay.
kwa takriban kidogo, ili nirudi kwako nikwambie kutokana na hasira zako zilivyo na wewe jina lako ili uliweze kuliheshimisha.
Okay.
Unstoppable wewe.
Yeah.
Basi inabidi uliheshimishe kwa namna ambayo kutoa elimu kwa mwenza wako. Sababu inatokea wakati unampenda sana mwenzako, lakini unakuja kuachana naye kwa sababu kumbe wewe haukuwa mwalimu mzuri kwake.
Yeah.
No, mi nafikiri huwa napata muda mwingi sana kuongea na mpenzi wangu.
Okay.
Yaani kitu ambacho najivunia ni kuwa mshikaji wake, tukapiga stori zaidi ya wapenzi.
Yeah. Yeah.
Sijui umeelewa?
Ndio, ndio.
Kwa sababu mpaka hapo lazima nimwambie kuna vitu napenda, kuna vitu sipendi, kuna vitu kinanikwaza. And mimi sipendagi mimi mwanaume wangu awe na urafiki na watoto wa kike. Yaani wewe leo tunaanza kudate leo, jua urafiki wako na wale home girls wako ndo utakuwa umeishia hapo. Kwa sababu hata yeye, hata niruhusu mimi niwe na rafiki wa kiume, jinsi anavyokuazika yeye ndivyo nitavyoenda kukwazika mimi. Kwa hiyo haina haja kuchunguza, ndo point yangu inarudi pale pale.
Unajua kuna aina ya urafiki.
Sikuchunguzi ila kuna kuongea.
Wote unatoboa kwa
Sijui unaelewa?
Mimi
pendeza hili.
Unasikia WALTER?
natoboa.
Kuna kuchunguzana na kuongea, kuelewana.
Natoboa vizuri.
Kuongea inaruhusiwa kinamna yoyote ile. Mimi nakumbuka kipindi na mahusiano, ex wangu alikuwa ana tabia ya ex wake, alikuwa anampigia sana. Like kwamba anajifanya anakea kuliko mimi.
Simu.
Unajua zile nimeona umeposti kitu fulani. Sometimes mtu mnakaa mnashauriana kaposti kitu kwa attention zake mwenyewe. Akiona tu anapiga simu, nimeona umeposti hivi. I was like, nimwambia bro, mpigie simu mwambie sitaki.
Unajua urafiki una style fulani. Ngoja nikwambie. Kwa mfano mimi na wewe tumefanya kazi. Kipindi tunafanya kazi Nadhani mawasiliano yetu ulikuwa unaona yana asilimia gani?
Mm.
Sio unapata.
Mm.
Tulikuwa tunawasiliana mpaka usiku muda mwingine kwa sababu kazi ilikuwa inatuhitaji tuongee mpaka usiku, mpaka saa 5 muda mwingine tuna interview na tunaweza tukafanya mpaka saa 5 usiku.
Ni kweli. Ndio. Mm. Mm.
Hatuwezi kuacha kuwasiliana.
Mm.
Lakini je, kwenye huo urafiki wetu una nini ndani yake?
Mm.
Ujue kwenye urafiki kuna jinsi mtu ambavyo kama alivyosema bro, unamtengenezea room.
Mm.
Yaani kuna jinsi ambavyo mimi unaniona kabisa huyu mtu ana uhitaji fulani na mimi ambao sio mzuri.
Ndio.
Mm.
Ndio.
Hili ndio tatizo.
Mm.
Lakini kama mimi rafiki yako ambao tunazungumzia kazi, sasa kuna shida gani? Na kupigia saa 5 na chati na wewe, tuna chati nini? Tuna chati kazi.
Mm.
Na kama wewe tuna chati kazi, lazima kuna muda tuongee, hata kuna urafiki tutaongea kwamba nilipita sehemu fulani tukataniana kidogo, ipo.
Mm.
Lakini kama kuna vitu ambavyo vinaendelea, hii ndio sio nzuri.
Mm. Mm.
Na ndio maana mimi nakwambiaje, kuna uzuri kwenye kushikiana simu, kwa sababu unaposhikiana simu unajua mtu wangu mimi anawasiliana na nani na kwa aina gani.
Mm.
Unajua unaweza ukamfukuza mtu.
Na kwa nini?
Unamfukuza mtu kwenye maisha ya mtu ambaye hujui umuhimu wake.
Mm.
Inawezekana mimi nikawa na rafiki wa kike.
Wote tunarudi pale pale. Kushikiana simu inaruhusiwa, lakini sio kuchunguzana. Ndio maana nimekwambia huwa na access ya kuingia kwenye simu yako.
Ukishashika simu lazima uchunguze.
No, kwa nini chunguze?
Kuna vitu lazima utafanya.
Afu kingine, mimi kuna namna ambavyo huwa namfanya mwenza wangu anakuwa comfortable na mimi kuniambia chochote.
Yeah.
Unajua kuna sometimes mimi kuna baadhi ya ex wangu alishaikuwa anawasiliana na ex wake kawaida, kwa sababu nilikuwa naona hawanivunjii heshima wote wawili.
Mm. Yeah.
Yaani nilikuwa naona yule anivunjie heshima, huyu ananivunjia heshima.
Mm.
Lakini unaona kuna mtu mwingine wakiwasiliana naye wanakukosea.
Mm.
Unaongea naye sio kumchunguza, au yeye mwenyewe kwenye story.
Mm.
Unajua unapokuwa na mpenzi anakuwa ni rafiki yako, hata aongee na nani, unajua ile akikata kwa disi, unajua fulani kasema hivi na hivi na hivi.
Mm. Yeah.
Sasa kwenye story unajikuta kakwambia kitu ambacho wewe kimekukwaza, unaambia next time usifanyaje, usirudie. Au mtu fulani mimi nakuwa sina amani.
Mm.
Kwa hiyo kama unailinda amani yangu, unaweza ukaacha au ukapunguza. Sijui umeelewa?
Ndio. Nakuelewa vizuri.
Kuongea si, au kushika simu ya mtu sio kuchunguzana.
Kuchunguza lazima uchunguze.
Mimi naweza nikaja nikashika simu ya mpenzi wangu, bana, hebu naomba simu yako nimpigie mama, au naomba simu yako niangalie kitu fulani, labda simu yangu ina shida
Mimi
Ndio kivumbi kinaanzia siku hiyo.
fulani. Hizo ni kitu vya kawaida.
nakupa mfano mzuri. Mimi na rafiki yangu kabisa ana mwanamke kazaa naye, lakini tayari ana ndoa.
Mm. Mm.
Si unanipata?
Mm.
Sasa jinsi anavyochati na yule mwanamke ambaye amezaa naye, kuna jinsi walikuwa wanachati.
Halo. Ndio.
Unajua kuna malezi, kuna ni vitu vipo hivi, lazima mtoto wenu mzaa mlee. Lakini siku mwanamke wake alivyoshika ile simu, akajua ndani ya yale malezi kuna vitu ambavyo huyu mwanamke anavihitaji. Sio unanipata? Kwa kuanzia pale
Anakumbuka.
kuna vitu mtoto kafanya hivi, mtoto kafanya hivi, unajua zile mtoto kafanya hivi kidogo mpaka usiku, mara nitumie kitu fulani, anamvuta. Lakini mwanamke wake alivyowahi kuona akaambia, usifanye hivyo.
Mm-hmm.
Kuanzia sasa hivi huyu akihitaji kitu
Mm.
Aniambie mimi.
aniambie mimi. Mimi si mama.
Ndio, ndio, ndio.
Okay.
Nitamsaidia kama mwanangu.
Mimi nikupe mfano hai pia.
Kwa lilisaidia lile.
Mfano hai ni kwamba mimi babangu na mamangu hawapo wote kitambo kidogo.
Mm.
Ndio.
Babangu ana mke mwingine.
Yeah.
Na kutokana na huyo mke wake mwingine, ana mke mwingine ambaye aliwahi kuzaa naye. Babangu mimi alikuwa na wake watatu.
Yeah.
Ndio.
Si umeelewa? Sasa yule mke wa pili na wa kwanza ambaye ni mamangu aliachana, alibaki na yule mdogo. Si umeelewa?
Mm. Mm.
Yule mdogo yani ni kama jini fulani, anachunguza kila kitu.
Yeah.
Yule mke wa katikati watoto walienda kwa baba likizo.
Mm.
Na ikawa ni siku ya Idi, baba katoka na watoto wake wameenda beach, wakapiga picha na nini na nini. Sasa yule mama wale watoto walioko kule alimtumia tu message babangu moja. Nitumie picha za watoto za Eid.
Ndio.
Baba akampigia simu. Akaambia umeshaanza bana, kama unataka watoto wako wachukue sijui nini nini nini, sitaki nini. Akahisi yule mama alijisikia vibaya ila akakausha.
Mm. Mm.
Baadaye lakini baba mwenyewe kaka kajifikiria akaona lakini huyu kaniomba picha tu, afu picha ni watoto wake, ana
Yeah.
Ndio.
haki. Ina maana baba yeye alireact vile kutokana na mke wake alivyo, sijui umeelewa.
Mm. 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 Yeah.
Na wakati huo huenda wako wote
Akuongea na
Mm.
na washaulizana.
alimfukia kweli na nini na nini na nini na nini.
Yeah.
Baadaye akakaa down akachukua picha akamtumia kwa wema tu kwamba bana huyu kumbe aliniomba picha, afu mbona nimemjibu vibaya na nini, na ni picha tu kaomba.
Mm. Yeah.
Akamtumia picha akawa imeishia hapo.
Mm.
Yule mwanamke kuja kushika ile simu kukuta tu baba kitendo katuma picha kwa yule mwanamke, kazua ugomvi, tuachane, sitaki tena talaka yangu, sijui nini nini, sijui nini nini.
Mm. Yeah.
Kiasi kwamba angekaa kimya, asingemchunguza bana, niangalie wanachati nini, wanafanya nini, na huyu ni mzazi mwenzie, asingetokea hayo.
Mm. Sasa hiyo ni shida ya afya ya akili.
Yeah.
Aha.
Lazima kidogo kuna vitu tuvielewe.
Kwa hiyo unataka umekubali wanaowachunguza wake zao au wame zao wana shida wa
Sio nipata.
Sasa
akili.
Kwenye kuchunguza naomba
hapana, sio kama kachunguza ndio akawa na shida hiyo.
Mm.
Nisikilize.
Mm.
Yaani kwenye kuchunguza angeona na chati ni moja tu, nitumie picha na zikatumwa picha.
Swa dakta.
Alafu baadaye angerudi, angeuliza kwa wema tu.
Mm. Yeah.
Huyu ana mambo yake mengine. Ndio maana huyu bwana amesema huyu ana shida ya afya ya akili.
Mm.
Ana mambo yake mengine. Kutuma picha ndio uanze kutaka talaka.
Picha tu jamani, ndo yani ndo hiyo wengine.
Lakini angeona kuna shida ndani ya zile chatting. Unajue tunachunguza kwa nini? Tujue je kuna shida? Kama kuna shida safi. Sio umeelewa? Kama ipo shida una solve kwa sababu tupo kwenye
Sema na
Unajua
kusolve.
hawa ma XX kidogo wanakuwa na mtihani kidogo.
Mm.
Unaweza ukaomba utumiwe picha ya mtoto namna anavyoipiga ile picha.
Kwamba huyo hapo mwanao anambeba mgongoni
Mwanao si huyo.
Tena
anamgeuza hivi. Umemuona?
Unanielewa vizuri bwana.
sasa ukishaona vile ndo unakomesha. Ndio maana mimi kwanza nikupongeze kaka kwa kuleta mradi Koma, kwa sababu unatusaidia kuwasuluhisha hata watu kama Pendeza yeye kwamba kuna vitu fulani vidogo vidogo komesha.
Mtihani namna hiyo. Asante sana. Kweli, kweli. Ndio.
Hebu ukakomeshe ili swala chukua simu ya mpenzi wako.
Ndio.
Mimi nadhani itakusaidia. Uhusiano wako umesema ila tatu au la nne?
La tatu.
Ukijitahidi kumchunguza ita
Hebu tulia hapo bwana Pendeza. Tulia hapo.
Hapo wapi?
Na hapo ulipo kwenye tatu uchunguze uweze kutoa elimu vitu vikae sawa.
Sasa kwenye hapa nilipo labda kupitia hii Koma naweza nikaenda nikapata mchumba au mume, kwa sababu
Alafu kitu kingine ndio. Ndio.
Yeah.
nilomalizana
Ndio.
nao hao kidogo kidogo matatizo ni mengi.
Ndio.
Na sasa hivi kidogo msitake msanii kidogo
Mtasumbuana.
yani sasa tumesumbuana sana, inatosha.
Wanawake wanafeli wapi hasa wakiwa ndani kwenye mambo ya faragha? Wanaweka mpaka ushungi, vitu vile vinakuwa si uzuri namna ile.
Bana, mimi nachoweza kusema sijawahi kujua watu wengine wanafanya nini mpaka wanafikia hatua ya kufeli, ila nachoweza kukisema kwamba mwanamke hatakiwi kufeli sekta ya faragha. Unafelije? Inakuwa kama sio mwanamke kweli. Yaani bora uje usikie mwanaume fulani alifeli, alikutana na mtu fulani akaogopa, ile akaona aibu.
Au ile haya aibu inapelekwa mpaka ndani.
No.
Ndani hapa letu vitu vya namna hiyo.
Unajua hakuna kitu kinachotakiwa wanawake kukizingatia zaidi kama siku ya kwanza. Yaani siku ya kwanza unapokuwa faragha hutakiwi kuwa na aibu hata kidogo, kwa sababu haijirudii. And let's say kwa
Wote sikiliza namna hiyo.
Naam.
upande wangu mimi mechi huwa ndo inaamua, faragha huwa inaamua wewe
Naam.
Kwamba
tunaendelea au hatuendelei.
Ndio.
Yaani ile ndo huwa final interview.
yeah.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ukileta interview unasema nikikutana naye siku ya pili ndo nitamuonesha unyama wangu. What if siku ya pili hakutaki tena?
Sasa unaweza ukakuta unajua kuna madawa sasa hivi.
Yapi?
Mtu siku ya kwanza kama akakunywa madawa yale. Alafu tena ukaona huyu mtu huyu siku ya pili mmeingia kwenye ndoa, jambo si jambo, inakuwaje?
Mada wewe ndio hujamuelewa bwana Pendeza.
Wanao nanili wale huja
Pendeza anasema mechi yake
ndio huwa inaamua.
Ya kwanza.
ndio inakomboa maadili na inakomboa mazingira.
Yeah. Mimi nimemuelewa, lakini kuna watu wanatumia
Ni kweli.
Hiyo hasa haijalishi yeye, wewe bwana, yeye mwenyewe analizungumza.
Yes, afu kuna kitu kimoja unatakiwa ukielewe. Unaweza ukaninywa madawa kama sijakupenda sijakupenda tu. Mwanamke ana kitu kimoja. Mwanamke akikupenda, akikufeel kutoka moyoni, hata uwe huendi muda mrefu, uwe kidogo mdogo kimaumbile, uwe hujui kumwandaa, yani huwa anarizika to the maximum. Yani wewe huwezi kumwambia kitu kuhusu wewe, yani humwambii kitu, akikupenda
Kuna mtu anakuja mpira hauna upepo kabisa.
kabisa. Wewe unamjua mwanamke, unamsikia wewe.
Tunafanyaje?
Huyu bwana leo ana vitu vingi namna hii.
Mpira hauna upepo.
Kwamba leo umenipa elimu ya vitu kama vitatu hivi.
Wewe unamjua.
Kwanza nitakualika tena uje kunipa ufafanuzi wa haya madawa, maana yake sijaelewa kidogo, mmeniwacha.
Ndio.
Lakini pia kwenye D2 hapa mpira ukiwa una upepo alafu unaenda kuwataka watoto wa kike, maana yake tena wewe unatafuta lawama.
Hauna upepo kabisa. Inakuwa shughuli. Ndio hii matatizo, mtu anakuja anajiua.
Nini wote unawaambia kabla hajasema haya kwenye mada yetu hasa?
Mimi kwenye mada hii husika kabisa.
Ndio.
Mimi nachosema ili kukomboa maadili, nadhani wapenzi au watu wengi ambao wapo kwenye mahusiano wawe na kawaida ya kushikiana simu, kuchunguzana, kuchunguza sio kwa lengo baya, kwa lengo zuri, ili mradi kusaidia ndoa nyingi, familia nyingi, mahusiano mengi yasivunjike, kwa sababu tuna watoto wengi mtaani kwa sababu ya ndoa kuvunjika.
Ndio. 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 Kwa lengo zuri. Naam. Ndio.
Zinavunjika kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanalijua tatizo lishakuwa kubwa.
Ndio.
Tukilijua tatizo likiwa dogo tutalisolve. Hakuna ndoa au hakuna mahusiano ambayo hayana changamoto, lakini tunachunguzana ili mradi tusaidiane kwamba tuendaje.
Okay, na mimi nimalizie wapi au niwaambie kwanza?
Malizia kwanza pale, alafu malizia kwenye ile mambo yetu tulikuwa tunayazungumza vile vile, alafu kesha utawaambia nini hawa kwenye mada yetu.
Kwenye mambo yetu nilikuwa nakukumbusha tu wote usicheze na kiumbe mwanamke.
Ndio.
Yaani mwanamke wewe akikupenda akikuelewa, hata uje yani hivyo mpira una upepo, safari ndefu ufiki,
Mpira una upepo.
Ndio.
yani wewe huko akikuelewa nikakuelewa bro, utashangaa atakaa na wewe hapo paka uzeeni kwako.
Ndio.
Huyo ni mwanamke.
Anawezekana pampu akawa nao yeye
Ngumu kidogo.
Oho,
akaujaza.
Ngumu sana.
atakwambia tulia baba, hii kitu niachie mimi.
Ndio.
Inawezekana?
Yeah,
Haiwezekani.
Vile vile.
unamjua mwanamke, unamsikia wewe.
Kwa hiyo unakuja na pampu wewe.
Huyo anamsikia huyo.
Eh?
Wewe unakuja na pampu.
Anamsikia. Mwanamke hamjui, anamsikia huyo.
Mimi huwa na masiara moja, naweza nikakupigia simu nikakwambia sinakuja kwako. Vipi? Nije nimejiandaa au nikifika utaniandaa?
Kwa hiyo hiyo kali hiyo.
Kwa hiyo mwanamke achana naye kabisa.
Basi kwa hiyo hiyo elimu nyingine.
Koma. Asante. Nini unawaambia sasa kwenye mada yako?
Mimi nachopenda kuambia katika Komboa Maadili, msichunguzane. Mchunguze mwanaume pale unapotaka kuachana naye. Wewe unajijua huyu bwana mimi saizi simtaki, nataka kuachana naye, mchunguze.
Ndio.
Lazima utapata sababu ya kuachana naye.
Ndio.
Kwa sababu umeona hata wote akasema watu wanagundua watoto wengi hawana nini na nini.
Hapo natafuta sababu.
Ndio, ndio, ndio.
Pia ukimchunguza mtu unaweza ukakuta pia na watoto 10 wa nje wakakukera wakafanya ukaharibu ndoa yako. Unaipenda ndoa yako, unapenda mahusiano yako, unampenda mume wako, kaa tulia, jifanye uone chochote. Ukijitia kielele unaona basi hilo jambo una tena.
Huyo hapa ni Mbuji na mshititi wa lugha au shina adhimu ya Kiswahili. Najua leo umelambaza nami na umepata maarifa stahiki. Vidogo hivyo vya kwetu tumekujuza wewe, kama ulikuwa uvijui na unavijua, basi tumekujuza zaidi na ziada yake. Nimeamua kusema kwa sababu nisije kusemwa siku ya kusema kwamba kwa nini sikusema na nilikuwa na uwezo wa kusema. Mimi na ukuacha nawe leo ni hii hapa. Unataka nije nimejiandaa au nikifika ndio utaniandaa? Mpaka wiki ijayo, kwa heri.
Bye.